Huyo uliye naye, huyo unayemwamini, huyo mume wako anayesema usiende kanisani, mimi nakwambia aisee, ungemuona ya kwamba natamani kutoa kafara, ya kwamba nakutamani, anakutamani. Siku moja, haleluya, mke alikuwa hajajua, akaokoka. Kumbe mwanaume anajihusisha na masuala ya kishirikina, akainua ugomvi. Tulipozidi kuomba, Yesu akamkamata akamwambia, mke wangu, napenda uabudu, lakini vitu nilivyo navyo vinaharibika kila ukienda kanisani. Mke anashangaa, kumbe una vitu. Moyo wa mwanadamu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuua anakuimbia wimbo twalimenye na lori, alafu maisha mengine yanaendelea. Lakini naye Yesu Kristo ambaye hatakubali miaka yako ibiwe, hatakubali utolewe kafara, hatakubali nyota yako ibiwe, hatakubali upitie kwenye magumu. Yeye ni fimbo yako. Unaposimama anasimama kama fimbo ya maadui zako, aliyegawanya bahari kwa fimbo tu. Kuna wakati mwingine waliwatupa watumishi wa Mungu kwenye moto, wasijue wanamjua Mungu, na ule moto umetengenezwa na Mungu, wakasema tumewakomesha. Oh, walipowarusha kwenye moto, wakaanza kusifu kwenye moto, wakaanza kurukaruka kwenye moto, wakaanza kucheza kwenye moto. Hawakujua moto unamheshimu Bwana wa majeshi. Kuna siku nilikwambia mwanadamu nafeli wapi wewe? Yaani moto unaopikia unamjua Mungu, na ule moto unasema hatuwezi kula watumishi wa Mungu, alafu moto unasema dhambi hiyo iwe kwako Nebukadneza. Sisi hawa ni maaposto, hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana wa majeshi aliyeniumba mimi moto akaniweka duniani, nitakuleje watumishi wa Bwana tena wasio na hatia? Ninakulaga wenye dhambi, lakini watumishi wa Bwana Nebukadneza, hii biashara ibaki juu yako. Moto unaoona hauongei. Ulimheshimu Mungu, ukaheshimu watumishi wa Mungu. Leo unatukana watumishi wa Mungu, unaferi wapi mwanangu? Jifunze hata kwa moto wewe. Unaferi wapi wewe? Yaani wana wa Mungu wametoka ng'ambo wakafika kwenye bahari, maji yakaangalia, nani hawa? Watumishi hawa, watumishi hawa, maji paa, maji paa, maji yakajigawanya. Waheshimiwa, piteni ng'ambo, ninyi ni watumishi wa Mungu. Maji yanamheshimu Mungu. Unaferi wapi wewe? Unaferi wapi wewe? Maji unayokunywa yakapisha watumishi wa Mungu. Tunazamishaga watu, tunauaga, lakini sio hawa. Hawa wamekuja kwa sura ya Mungu, wanaonekana ni wanadamu, wanaonekana ni wa kawaida, wanaonekana wana ufahamu wa kawaida, lakini maji yaliangalia ndani. Unaweza ukamdharau anayesema kwa sababu hujaangalia ndani. Unadharau sura, unadharau umbile, unadharau mwonekano. Maji yaliangalia ndani, yakagundua kuna Mungu ametulia. Anasema maji ukilianzisha na kukausha. Maji yakaenda huku, Papa akaenda huku, naye akasema mimi siwezi.
Kwa watumishi. Mamba alikuwa amemisi nyama ya watu, lakini akasema hii hailiwi, maana ni ya watumwa wa Bwana wa majeshi. Aya, unaferi wapi wewe? Hatuliwi na wachawi sisi, hatuliwi sisi, hatuliwi, hatuliwi kamwe, hatuliwi na mapepo, hatutolewi kafara sisi, ni watu wa Bwana wa majeshi. Bwana makofi na vigelegele. Unaferi wapi? Unaferi wapi? Wapi panakuferisha mwanangu? Panakuferisha wapi? Walimchukua Danieli wakasema unaomba sana, sasa tumeandaa simba, tumewanyima chakula siku 3, tutakuchukua wewe, tutakutupe mule wakutafune ukirudia kuomba. Danieli akasema mnasema, tunasema Danieli, kuanzia leo marufuku kuomba. Kuna jitu linanikataza kuomba hapa. Andaa simba mwanangu, tuweke ringi hapa. Kuna jitu halina akili, lileta barua yake hapa. Wewe una akili. Nasema mchungaji acha kuomba. Nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini tena na kuonya mwisho? Ukirudia utakufa. Hello. Wakamwambia Danieli, tunataka tukutupe kwenye simba. Akasema simba ni sisimizi tu, ninaye Mungu ndani, siogopi simba. Ukiwa na Mungu hauliwi mwanangu, ukiwa na Yesu hauliwi. Wachawi watakuwa wanatafuna wapagani, watakuwa wanatafuna au vipaja, lakini ukiwa na Yesu hautafuni kamwe. Watakuona leo, watakuona mwakani, watakuona miaka na miaka. Ndio maana tunamwona mzee Simwinga, maana alikuwepo na Yesu. Wanaendelea kumuona, wanamuuliza utazeeka lini? Anasema bado sana. Mzee wangu waambie bado sana. Bwana makofi na vigelegele. Danieli akasema sasa nataka muone. Akafungua madirisha kama vile tulivyoweka on speaker hapo, tumefungua madirisha. Alipofungua madirisha, Biblia inasema Danieli akasema fire, Baba wa mbinguni, bado nakutegemea, usiniache. Akasema huyu haogopi simba, tukimwacha akiendelea kuomba wengine watatudharau. Sasa tunataka tumtupe kwenye simba ili awe mfano kwa wenzao. Wanampeleka Danieli, anatembea kikao, anasema wala msinifunge. Shimo liko wapi? Nipelekeni. Aya, Yesu ni mzuri. Haleluya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nani akasimama karuka tena kwa Yesu? Kina mama simama, ruka ruka kwa Bwana. Yesu, Yesu, ruka ruka kwa Bwana. Nani asimame? Nani asimame? Nani asimame? Haleluya. Aya. Wamembeba. Mfalme anasema weka migambo mwanangu. Akasema nisindikizeni. Wakaingia pale.
Wakamkamata, walipomtupa wakaweka na jiwe, wakasema muombaji huyu biashara yake imekwisha. Biblia inasema wakatamani kuona mifupa yake asubuhi, lakini walipofunua jiwe akasema bado nipo sana, bado nipo sana. Anasema huku, yani huku nilikuwa nimemisi mfungo, mmenileta kwenye mfungo mwanangu, ila kwenye simba huku kuzuri, nimeongea na Mungu wangu mpaka basi. Mfalme akasema no, haiwezekani, hawa simba watakuwa hawalagi nyama ya watu. Kwa nini hawajakula Danieli? Ngoja tuwachukue wale wote. Bwana makofi na vigelegele. Unataka niseme? Yesu ni mwema Bwana. Aya. Danieli akasema ngoja. Mfalme akasema hebu naomba waliomchongelea Danieli waje wote, na wale waliotafuta simba na wenyewe waje, nina kikao nao baadaye. Wakajua mfalme anataka kuwapa ruzuku. Wakasema tumefanya kazi nzuri mwanangu. Wakajulishana, wakatembeleana, wakaenda. Walipoenda, Biblia inasema wakaenda kwa mfalme. Mfalme anasema kazi yenu ni njema, maana mniletea simba, lakini Danieli huyu hapa nimekaa naye, ameingia shimoni hajaliwa. Nani alitafuta simba hawa? Sisi mheshimiwa, kaa hapo. Ayayayaya, hatulewe sisi wewe, hatulogeki sisi wewe, ukiwa na Yesu. Ayayayaya. Na wale madiwani walioleta ile sheria wako wapi? Sisi hapa mheshimiwa, maana sheria wa Amedi na Wajemi haigeuki, haibadiliki eh? Sasa ndugu zangu na viongozi wangu, hawa simba wamenichanganya, nimehisi hawali watu. Sasa nataka muende shimoni mtupwe mle tutesti kama wanakula watu. Wakasema mheshimiwa, tukiliwa itakuwaje? Akasema nitajua wanakula watu, nitajua wanakula watu. Mkipona nitajua hawa simba ni feki, tutafute simba wengine. Wakasema mheshimiwa, unajua unafanya jambo linalohatarisha maisha yetu, tuna watoto mheshimiwa. Akasema Danieli na watoto na familia, amerudi salama. Sasa Danieli hakuwatafuta hao simba, alafu amerudi salama. Je, mliotafuta mtashindwaje kurudi? Shimo watakuchimbia, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wao. Hiyo shimo wanaochimba juu yako litawazika wenyewe. Tego wanaotega utawanasa wao, maana Mungu yuko pamoja na watakatifu. Wenye tamaa mbaya, tamaa ya cheo, walitaka kumuua Danieli. Mfalme akasema muingie wenyewe. Walikuwa wanachimba shimo, hawajui wanajichimbia wao. Ukimtengenezea mlokole matatizo yanarudi kwako mara mia. Mimi ninakwambia salama ya maisha yako ni kuokoka, ndipo nawashinda wenye tamaa mbaya.
Hawa walikuwa ni wenye tamaa mbaya, tamaa na cheo. Mwanadamu haogopi kuua mtu mpaka akatafuta na simba apate cheo cha Danieli. Lakini ukiwa na Yesu atalinda cheo chako. Ukiwa na Yesu atalinda ndoa yako. Ukiwa na Yesu atalinda biashara yako. Ukiwa na Yesu atalinda kazi yako. Ukiwa na Yesu atalinda mtaji wako usiharibike. Aya. Oh, nampenda Yesu. Nampenda Yesu mimi, nampenda kwa maana nikimweleza shida anajibu Baba. Pe Bwana makofi na vigelegele. Biblia inasema mheshimiwa diwani na liwali. Unajua diwali, liwali ni gavana, liwali ni msimamizi, liwali wenye cheo, wakabebwa mzega mzega. Badala ya kwenda nyumbani, wake zao na watoto wanashuhudia baba leo haendi ofisini, anaenda shimoni. Haleluya! Kilichowaponza walimgusa mlokole, kilichowaponza walimgusa mwana wa Mungu. Utakapoguswa na wabaya lazima wateketee kwa jina la Yesu. Amezoea gavana anaenda ofisini leo, siku hiyo anaenda shimoni. Diwani na yeye na tai yake shimoni. Migambo shimoni. Waliomkamata shimoni. Waliochongelea shimoni. Wanaokutesa shimoni. Wachawi wako sijasikia, wachawi wako anayetaka kuachike. Pe Bwana makofi na vigelegele. Diwani na gavana wameongoza msafara wa kwenda shimoni. Mkuu wa majeshi naye anafuatia nyuma, pamoja na kukanyaga gwaride lake, anasema sijui kama natatoka. Nakwambia shetani hana huruma. Hata kama ungekuwa unavaa buti la mgambo, hata kama ungekuwa unajua kutumia mashine gani, lakini nakwambia shetani hana huruma na wewe. Mwenye huruma na wewe ni Yesu peke yake. Mwenye huruma na wewe ni Mwokozi peke yake. Mwenye huruma na wewe ni Mwokozi peke yake. Jamaa na kofia kake kimezanda kamezoea na mwisho wenzake gwaride mguu pande mguu, hurry up, hey, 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 hey. Sasa ni hey, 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 Shimon, hey, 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 Shimon, hey, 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 Shimon. Wewe chezea Yesu, wewe chezea hawa washirikina wenzako.